Late kumekuwa sijui nimuite jamaa au nimuite mwanadada ambaye amekuwa akiexpose wasanii. What's your comment on that kuhusiana na yule ambaye amekuwa akiexpose wasanii? Watu wanamuita Mother something, Mother.
Ah, hiyo neno gota iria ingĩ. Oh, the why me I'm dressing like that because I'm a talented. Na I'm a chosen by God. Na maana watu wengi wanasemaga mimi ni gay.
Yes.
Ate juu nimevaa nguo za wanawake. But me I'm a man. I am a husband of sana one, two, three children and one wife.
Kinyanya, unajua chairman wa gospel?
Ah, chairman wa gospel. Ile kuriu.
Gospel ya hapa tu Kenya.
Hapana.
Gospel.
Oh, Ringtone.
Yeah.
Ringtone ni best yangu, ni vile hatuongeagi.
Nataka nikuulize kulingana na yeye vile huwa ana call names za wasanii walitoka gospel wakaingia secular. Do you think anafaa kufanya kitu huwa anafanya? Kwa kejeli, that is.
Sasa unajua hiyo ministry tunakuanga ministry mbili.
Kwa sababu wewe ni msanii wa gospel.
Na nijui. Sasa Ringtone vile anafanyanga lazima uinuke. Ndio maana nimeambia watu wengine hapa. Hii dunia ukiwa mtu soft hautasikika.
So Kinyanya ni aje?
Hapo sana.
Leo umefika hapa kwa Mary Lincoln. Kwanza tuambie unamjuaje? Ni rafiki yako tangu lini? Na ni kipi haswa kilikuleta hapa leo?
Oh, Githweri. Okay.
Zote zote.
Mary Lincoln ni rafiki yangu na Mary Lincoln tumefanya naye kazi ya ministry. Tulikuwa tunasoma na yeye. Tunasoma na yeye kanisa. Alafu tukajuania huko. Sasa tuna uibaji tumejuana, tukienda kwa occasion tunashikiliana. That why I'm here. Yeah.
Mimi nataka nikuulize swali kutokana na nyimbo zako na mavazi yenye huwa unavaa.
Niulize. Oh.
Watu wakiona vile unavaa huwa wanasemaje kwanza?
He. Kulingana na mavazi yangu hii nimevaa ama?
Yenye huwa unavaa sasa ukiwa kwa kazi sasa.
Oh, kwa kazi. Oh, the why me I'm dressing like that because I'm a talented. Na I'm a chosen by God. Na maana watu wengi wanasemaga mimi ni gay.
Yes.
Ate juu nimevaa nguo za wanawake. But me I'm a man. I am a husband of sana one, two, three children and one wife. Na that is a job. Hiyo ni kazi kama kazi zile zingine. Lakini lazima uwe na mwito. Yeah.
Wakati wasi wana comment kuhusu ati una support labda LGBTQ, we ni gay juu unavaa hivyo, wewe huwa unachukuliaje comments kama hizo na ni comment gani yenye ushaiona ikakuhurt?
Unajua, unaona hivyo mumenimulika. Sasa watu kusema wewe ni gay, hiyo haina shida. Why? Kwa sababu wewe mwenyewe unajijua. Mtu akikuita mwenda wa simu, wewe unajua ya kwamba wewe si wa simu, ni vile unabebaga simu. Si unaona? Sasa mtu anaweza, hii dunia lazima uwe suspect kidogo. Mungu akikubariki lazima uwe suspect. Kama hujawahi suspectiwa mahali, wewe hakuna mahali unaenda. Sasa mimi nasikiaga watu wakati wanasema sijui oh, mimi nasikia niko sawa na ninajua kuna mahali ninaenda. Mahali sijui ni wapi. Lakini ninaenda.
Bibi, unaweza tueleza kama uhusiano wako na watu wengine wakati ambapo ulianza yale mavazi kama yalibadilika ama bado yako vile vile?
Oh, mavazi sijabadilisha.
Sio mavazi, uhusiano.
Oh.
Uhusiano.
Wendo. Bado haijabadilika.
Ngwatanĩro yani.
Ngwatanĩro haijaisha. Bado watu wananipenda. Bado wananipenda na si wote. Unajua lazima uwe na watu wa kuku-encourage na watu wa kukudiscourage. Yeah. Sio lazima upendwe na kila mtu. Na wengi ni wa kukudisappoint. Sasa maana unasikianga nikisema destiny killer na destiny helper. Yeah. Now.
Of late
Niko na swali hapa. Mimi naitwa MC Joshua kutoka Fagilia TV. Na mbona leo hujakuja na hizo mavazi? Tulikuwa tuna expect ukuje nazo.
Siwezi kuja kwa sababu sikukuja kuentertain. Huku nimekuja kibesti. Wakati naenda kuentertain maana napanga nguo zangu za kazi. When I dress the career that character. Hapo nakuanga kazi. Sasa hapa ni kushikilia besti.
Kinyanya, kuna kitu ningependa ucomment eh? Of late kumekuwa sijui nimuite jamaa au nimuite mwanadada ambaye amekuwa akiexpose wasanii. What's your comment on that kuhusiana na yule ambaye amekuwa akiexpose wasanii? Watu wanamuita Mother something, Mother.
Ah, hiyo neno gota iria ingĩ na nĩ rĩrĩ ĩkaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega, gũtirĩ kĩndũ kĩega Jari na Gikuyu? Oh, okay. Huyo mnaita sijui Higa, sijui nani, ana labda ako hapa. Na tumuogopi kwa sababu hiyo ni talent ingine ya kuwa invisible. Wewe unakagua watu ukiwa invisible. Na uwezi, sijui kwa nini hajaenda kwa mama wa soko atuambie ni nani anahanya huko kwa soko, anaingilia waibaji na watumishi. Kwa sababu shetani ni enemy ya uibaji na hii ministry. Na tuko ready. No guti mundu tangihiguka. Guti mundu ona baba anahiguka. Guti mundu tangihiguka.
Kinyanya, unajua chairman wa gospel?
Ah, chairman wa gospel ere kuriu.
Gospel ya hapa tu Kenya.
Hapana.
Gospel.
Oh, Ringtone.
Yeah.
Ringtone ni best yangu, ni vile hatuongeagi.
Nataka nikuulize kulingana na yeye vile huwa ana call names za wasanii walitoka gospel wakaingia secular. Do you think anafaa kufanya kitu huwa anafanya? Kwa kejeli, that is.
Sasa unajua hiyo ministry tunakuanga ministry mbili.
Kwa sababu wewe ni msanii wa gospel.
Na nijui. Sasa Ringtone vile anafanyanga, lazima uinuke. Ndio maana nimeambia watu wengine hapa. Hii dunia ukiwa mtu soft hautasikika. Lazima uwe mwenda. Na ndio maana unaona hata hapa tuko kuna mabeste wangu sana, unaona kama ni wa black. Hao watu wananipeanga nguvu sana wakifanya vile wanafanya kwa sababu wanajua mahali wanaenda. Hii dunia ukiwa timu cool utalala njaa na utapolwa. Utapolwa akili. Lazima ujue wewe ni nani na mwito wako ni gani.
So unataka kusema Ringtone anatumia kiki ama unasemaje?
Te kiki no mutuhingicana githweri haha njarie ũru. Kiki rĩu nĩ kuga atĩa rĩu Ngai? Nasema Ringtone anafanya kazi yake. Akiwa chairman lazima akague. Si hata mimi ni chairman. Mimi ni chairman.
Wa gospel pia ama
Mimi chairman kwangu. Na mimi bibi yangu ako chini yangu na watoto. Yeah, na by the way kuna kazi mingi nafanyanga na mimi kuna kuanga chairman. Yeah. Lakini ni wa kwako.
Tuambie tutarajie nini Kinyanya mwaka huu?
Ah, sasa hii maisha ni kurisk. Unaona hivyo mnanichukua hapa ni kurisk. Juu amujui kama ita trade. Hamujui?
So swali ya mwisho hapa.
Si unaona?
Swali ya mwisho ni Hansi hapa kutoka Street Show. Ni kitu gani ukuinspire sana despite kuna disappointment, kuna disappointments, lakini wewe kila wakati una press tu working hard, unafanya job yako, usikizi maneno ya watu. Ni kitu gani hiyo inakuinspire sana?
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi kwa sababu hawa watu unaona huku hakuna mtu ako ati hana ako na roho nzuri kuliko wewe. Kila mtu anako na roho yake, labda baya, labda nzuri. Kuna mtu ananiona hapa anasema Kinyanya analiga. Na wakati na haso, sasa kuna bambesti unaona hapa. Wakati wana haso, yani ku encourage uwezi. Lakini wakati yako smart una discourage, sijui unalinga mahali huko, sijui what. Niko ndacokia kĩo kĩũria ũkũrĩtie.
Maybe on top of that naweza kuuliza kuna
Gĩthũngũ nĩ mũgũcenjia.
watu ambao wanasema industry haina pesa, na tukikuangalia hivi tunaona ya kwamba umepiga look.
Ah.
Maybe una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Haya. Ministry iko na pesa. Si unaona? Hii yote ni pesa. Ministry iko na pesa kwa sababu wakati Mungu amekupa kibali. Hata hivi unaona tumekuja huku kwa Mary Lincoln. Hii ni kibali inateta. Hii ni kibali inampigania. Si unaona? Umefunga kazi yako, labda ulikuwa unaenda Kitate, umefunga, ulikuwa unaenda deti. Umefunga, ukuje kwa Mary Lincoln. Pesa ziko, lakini ile tunahitaji sana ni kibali. Yeah.
Tukimalizia hapa, nataka nikuulize, what's your rate card?
Red card.
Rate card.
Red card ile aroria ke sokora.
Nĩũrarĩthia thomire.
Red card ile oria Igikuyu. Oh, kurehia.
Pasho.
Oh, pasho. Hey. So ukiniona nikikuwa hapo kwa show lazima utoe kitu nzuri.
kama ngapi hivi?
Chini ya ngapi ama juu ya ngapi?
Hata 100 tunachukuaga.
Wow.
100,000 tunachukuaga kulingana na mahali unaenda. Ukiniita Karen ni mita. Ukiniita Githurai tutasugumuza. Hakuna mahali hatuendagi.
Sawa, asante Kinyanya.
Thank you very much.
Swali hapa.
Swali Simon.
Unamtambua Chuko Nairobi? Unamjua?
Huyu ni kijana wangu. Maana unakuja kana ninyemelea hapa. Huyu ni kijana wangu. First step. Huyu kijana tumesimama na yeye sana. Hata sitaki kusema sana. Namtabua sana huyu. Huyu kijana ni namtabua bana.
Goli.
Kwa sababu wakati nilimgurumisha alienda kama bila breki. Mungu akubariki sana.
Amen.
Eh.
Tumeshukuru sana.
Thank you so much.
Thank you.
Asante sana Kinyanya.
Mubarikiwe.
Endelee kunyanya.
Muendelee na tuna manini mwingine na wake Munya.
Kim.
Eh? Oh, na Muigai wa Njoroge.
Masinungari.
Mimi nitajua nitavote nani nikifika hapo. Hey, usiniandike. Sawa, God bless you so much. Asante.